Kwa hiyo leo hii baada ya mikakati hii mizuri sana ya wamiliki wa baa, natengua ule utaratibu wa kufunga baa saa 3 na hivyo kurejesha utaratibu uliokuwepo tangu awali, kwa sababu wameonesha utimamu na kuunga mkono serikali na kuhakikisha kwamba virusi hivi havitaenea kwa kasi. Ninafahamu kwamba baada ya tangazo langu la jana, inawezekana baadhi ya wafanyabiashara labda walishtuka, lakini wameleta maazimio mazuri sana kama vile ya kuwa na vitakasa kwenye mabaa yao, kama vile ya kuangalia masuala ya umbali wa upangaji wa meza kwenye baa zao, kama vile uchemshaji wa maji ya kuoshea vile zile glasi, kama vile kuwa na zile disposable glasses ambazo inawezekana zikawa ni za moja kwa moja, mtu harudishi tena. Wale wote wanaoendesha bodaboda au bajaji basi wawe na vitakasa na wale wanaopaki kwenye baa hizo. Na hili tumekubaliana pia na RPC kwamba na sisi tutaendelea kupita kwenye mabaa haya ili tuone kama kweli maazimio haya yanafanyiwa kazi. Lakini ni muda mwafaka wa kutambua kwamba ugonjwa huu unapaswa kila Mtanzania aweze kujitambua. Maana yake mwenye baa ajitambue, mhudumu baa ajitambue, mnywaji bia ajitambue, na watu wengine wote waweze kujitambua. Na tukifanya namna hii ni kwamba wapo watu ambao shughuli zao wakati mwingine zinaanza usiku, wapo watu wengine ambao shughuli zao zinaanza mchana. Kwa hiyo niwapongeze sana wamiliki wa baa mkoa wetu wa Mbeya, na pengine somo hili walilolifanya wenzetu linaweza pengine kuigwa na kutumiwa na wenzetu wengine katika wilaya, katika mikoa, kuliko kuzifunga kabisa baa ambao inawezekana si msimamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais kufunga shughuli za kiuchumi zitakazoathiri maisha ya Watanzania. Tukifunga kabisa shughuli za kiuchumi, maana yake hatutalipa kodi, maana yake hatutalipa mishahara, maana yake hatutahudumia miundombinu ya barabara, maana yake hatutaweza kujenga barabara, hatutaweza kujenga miundombinu ya maji. Kwa hiyo kinachowezekana hapa ama kinachotakiwa tukifanye hapa ni namna ya kupeleka elimu sahihi kwa Watanzania wapate kujitambua, ili angalau waweze wao kuwa mabalozi sahihi wa kujiepusha na maradhi haya. Tu kwa kusema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatamani kuona taifa hili halisimamishi shughuli zote za kiuchumi. Makamu wa Rais wa Tanzania anatamani kuona shughuli za kiuchumi hazisimamishwi katika taifa letu. Waziri Mkuu anatamani kuona shughuli za kiuchumi hazisimami katika taifa letu. Mawaziri wetu wanatamani kuona shughuli za kiuchumi hazisimami katika mkoa wetu. Kumbe jukumu letu sisi kama wakuu wa mikoa, sisi kama wakuu wa wilaya, sisi kama wananchi ni kuendelea kuchukua tahadhari kwa mmoja mmoja. Maana yake wewe ukichukua tahadhari na mimi nikachukua tahadhari, ugonjwa huu hauwezi kuenea. Wewe ukichukua tahadhari na mimi nikachukua tahadhari, ugonjwa huu hauwezi kuenea. Kwa hiyo narudia tena kwa kusema, hata kama Mbeya itakuja kusikika kwamba tumekwishapata kesi, naomba Watanzania na wana Mbeya kwa ujumla wake wasishtuke, wawe imara kuendelea na kazi, lakini wasiwe kwenye hizo, wawe na hizo tahadhari zote ambazo zimewekwa. Kwenye mabaa yetu wataendelea kuuza bia zao, na inawezekana nilikuwa naangalia mfano mmoja kule Urusi kwa mzee Putin kule. Wenzetu kule wanatengeneza sana vileo, lakini maambukizi ya virusi vya hivi vya corona bado si vikubwa sana kama ukilinganisha na nchi zingine. Sisemi kwamba pombe inatibu virus hawa, hapana, lakini najaribu kupita kwenye mataifa mbalimbali ambayo ndio wajuzi wakubwa wa hizi pombe na kuona kwamba madhara haya yamekwisha ingia kwenye nchi yao kwa namna gani. Kwa hiyo wenye mabaa wamekutupo nao hapa, nafikiri mnawaona wanafanya shughuli hizi, wamekuwa ni mabalozi sahihi. Watakuja watu wa bajaji, watakuja watu wa makanisa, watakuja watu wa misikiti, wote wamenihakikishia mkuu wa mkoa tutakuwa mabalozi wema wa kutoeneza virusi hivi katika mkoa wetu wa Mbeya. Baada ya kusema haya, ndugu zanguni, mimi niwatakieni kila lililo jema na kila lililo la heri, kwamba na nyinyi wanahabari mkaendelee kuwa mabalozi wazuri zaidi, kwamba virusi vya korona inawezekana tukaviepuka kama mtu na mtu atakuwa na utimamu mwenyewe. Tusianze kulaumiana kwamba eti vimeenea kwa sababu baa fulani haikufungwa. Haikufungwa kwa sababu aliyekwenda kunywa ni wewe, uliyekwenda na pesa yako ni wewe, uliyekwenda kanisani ni wewe. Chukua tahadhari, wala usikae nyumbani.
Inaweza ikachangia kwa kiasi kubwa kwa usambazaji wa tatizo hili kulingana na hali yenyewe ya biashara tunavyofanya, mkusanyiko wa watu mwingi unafanyika katika maeneo yetu ya biashara. Kwa kuliona hilo basi, sisi kama kamati baada ya kukaa tulikuwa na maadhimio yetu kama umoja wa wafanyabiashara wa kujisimamia wenyewe na kuhakikisha kwamba Tunapambana ipasavyo ama tunaunga juhudi za serikali za kupambana na janga hili kama ifuatavyo. Tuliweka maazimio kadhaa na tukajipanga kwamba tutasimamia katika hilo. Moja ya maazimio tuliweka ni kwamba tutahitaji sehemu zote za biashara za vileo kutumia glasi ambazo hazitajirudia, kwa maana kwamba disposable glass. Hii itaturahisishia kupunguza maambukizi, kwa maana kwamba glasi akishaitumia mteja itatupwa, haitatumika tena. Pia tulihimiza jambo la kuchemsha glasi, vile vifaa vyetu ambavyo tunatumia kwa ajili ya matumizi ya wateja, kuhudumia wateja, vinatakiwa kusafishwa kwa maji ya moto ili kuepusha maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Za biashara tukawa na vitakasa mikono kwa ajili hasa ya wahudumu ili kujikinga kwa namna moja au nyingine pale ambapo anahudumia wateja wetu. Hivyo basi kupitia kamati ambayo tumejiwekea, tuna mwenyekiti ambaye ni mimi, tuna kaimu mwenyekiti na tuna katibu na wajumbe wengine 10 kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya. Tumejiwekea kamati ambayo itakuwa inasimamia haya maadhimio yetu, kwa sababu ni maadhimio ya maendeleo na kamati, lakini lazima yatafuatwa na wadau wote wa biashara za vileo, na tutashirikiana na uongozi wa serikali ya mkoa kuhakikisha yale maadhimio yetu tuliojiwekea tunayasimamia wenyewe.
Ule utaratibu tuliowekea wale maadhimio nadhani yatatusaidia na tutaendelea kufanya kazi yetu kama kawaida. Kiukweli tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuwa pamoja na sisi, tunaunga mkono juhudi za serikali na tutakuwa ni mabalozi kwa watu wengine huko, kwa wafanyakazi wetu, wahudumu wetu na watu wengine mtaani.